Sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Baada ya msanii wa muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz kutamka wazi kuwa serikali kupitia wizara yake ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kushirikiana na BASATA hawajamfanyia haki kwa kufungia nyimbo zake, hatimaye msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ameingilia kati suala hilo kwa kutoa ushauri. Haji Manara amesema kuwa Diamond kama binadamu mwingine anaweza kukosea, lakini ni vyema serikali kushirikiana na BASATA wakatambua kuwa muziki wetu umekuwa na unahitaji vitu gani kabla ya kufungia kazi za wasanii. Naomba nimnukuu sehemu ya kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema inawezekana labda Diamond Platnumz kama binadamu anaweza kuwa kakosea, ili tutambue muziki wa kisasa na mahitaji ya soko yanataka nini. By the way, Diamond na wenzie tunawatumia sana kwa mambo ya kijamii na hata kampeni zetu za kisiasa, na huu ni brand kubwa, ameeleza Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutoa ushauri. Angalau tufanye star kidogo na tupende, of course, anasema angalau tufanye star kidogo na tupende vya kwetu. Mimi napenda muziki mzuri, sina cha timu wala babake na timu, amemaliza Haji Sunday Manara. Siku ya Jumatatu Machi 19, 2018, Diamond Platnumz akiwa kwenye mahojiano na kituo cha Times FM alinukuliwa akisema kuwa viongozi wenye mamlaka serikalini wamekuwa wakifungia kazi za wasanii bila kujua gharama na muda wanaopoteza kwenye kuandaa kazi zao, huku akimlenga naibu waziri wa habari Juliana Shonza. Hata hivyo, Mheshimiwa Shonza alijibu tuhuma hizo kwenye mahojiano yake na Mwananchi Digital, ambapo alisema kuwa hawezi kumjibu Diamond kwani alitakiwa kuwasilisha malalamiko yake kwa njia ya barua. Mwanzoni mwa mwezi Machi, BASATA of course kushirikiana na TCRA ilitangaza kufungia nyimbo 15, ambapo kwenye nyimbo hizo Diamond Platnumz alifungiwa nyimbo mbili. Na baadaye naibu waziri wa habari Mheshimiwa Juliana Shonza alitoa tamko la kumfungia rapa Roma Mkatoliki kifungo cha miezi 6 kutojihusisha na muziki wala nyimbo zake kupigwa kwenye radio au TV. Mbali na adhabu hiyo ya kufungia nyimbo, Mheshimiwa Shonza aliibua tena hoja nyingine iliyoleta mijadala mizito kwa wasanii na wadau wa muziki baada ya kutamka kuwa nyimbo zote zilizofungiwa na serikali hazitaruhusiwa kutumiwa na wasanii husika hata kwenye show za nje ya nchi. Baada ya naibu waziri of course wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza kukataa kumjibu Diamond, msanii huyo aliibuka pia Machi 20 ya mwaka 2018 kwenye mtandao wake wa Twitter. Kama unakumbuka, takriban anasema kama masaa 23 alikuwa amepita tangu alipohojiwa na kipindi cha The Playlist cha Times FM. Diamond alionekana tena kukerwa na majibu ya naibu waziri Shonza ambayo amekuwa akiyatoa kuhusu kufungiwa nyimbo za wasanii bila kuwapa taarifa sahihi na kuamua kumjibu kwa mara nyingine. Na safari hii aliamua mtandao wa Twitter kuweza kujibu na safari hii aliamua kuweka bandiko katika mtandao wake wa Twitter lililokuwa likielezea kwamba swala la barua unalijua leo baada ya kukosa point sahihi. Ungekuwa unajua kama taratibu sahihi ni kuandika barua, mbona hukuwatumia pia wasanii barua za kuwa unafungia kazi zao? Akaweka alama ya kuuliza, kwa kuwa uliyapeleka social media na radio, nami na kupeleka huko ili uenjoy zaidi. Ukiachana na Haji Sunday Manara akiwa kama mwanamichezo ambaye amegusa pia katika kutoa comment kwenye hili, nimeona pia Lemotus_Superbrands ambaye anapatikana hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweka bandiko la waraka mrefu kidogo kuhusiana na taarifa, ambapo ameandika: Dear Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Juliana Shonza, we have been always cool kwa sababu wote tupo chama kimoja, yani chama tawala. I have always respected your views, lakini kwenye hili la kushirikiana na huyo Mungu mtu wa hicho kituo cha radio anayetaka wasanii wampigie magoti, ninaomba kutofautiana na wewe. Huo sio rahisi kwangu kusimama against kiongozi yoyote wa serikali na chama changu in the public, lakini kwenye hili la wewe kushindana na msanii maarufu kioo chetu cha taifa duniani, on a serious note, umeshauriwa vibaya sana, na naona kama unataka kurudia makosa ya waliokutangulia ya kiongozi kuchukua saidi za mabifu ya kijinga na kitoto baina ya wanajamii, hasa katika our entertainment industry. In the first press, kiongozi wa taifa of your level, badala ya kwenda kwenye neutral ground like TBC kuongelea wasanii uliowafungia wewe, ukaenda kwa Mungu mtu mwenye mabifu na msanii maarufu duniani, Mtanzania kama wewe na mimi, Ambaye na yeye umemfungia mziki yake of course, huku ukijua wazi kuwa yule Mungu mtu ana mabifu ya kufikia kufungia miziki yake kutopigwa kwenye radio anayoifanyia kazi. What was that? Ni nani aliyekupa huu ushauri? So shallow minded na so low. Na ulikuwa unajaribu kutuambia nini wananchi ambao some of us tunao uwezo wa kuona na kujua kila kitu kinachoendelea behind the scene? I mean, Watanzania tumeaibika sana kwenye music industry duniani na kwa muda mrefu sana. Leo final Mungu amesikia kilio chetu, tuna msanii anayetuweka kwenye ramani ya dunia. Ni majuzi amechaguliwa kutengeneza wimbo wa show ya ufunguzi katika mashindano ya kombe la dunia. Leo wewe upo busy kupigana naye kwenye social media. Hivi sisi wabongo, what has gone wrong na our thinking? Alafu naomba kuuliza naibu waziri, hivi kweli ndiye anayetakiwa kufungia mziki au BASATA? Hivi ni kweli naibu waziri ndiye uliyetakiwa kuwaita kina Gigy Money na Sanj kwenye serious kuhusu mavazi na tabia zako kama wasanii? I mean, something is wrong mheshimiwa, aidha unatumia bila kujijua au you are missing something, but kitendo cha wewe kuungana na Mungu mtu against Diamond hakikubaliki. Change now. Ameandika hivyo Lemotus Super Brand kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maoni yako ni yapi mara baada ya comment ya Haji Sunday Manara na Lemotus Super Brand kuhusiana na hii taarifa kwenda kwa naibu waziri Juliana Shonza ambaye anaonekana pengine kwenda tofauti kidogo na Diamond Platnumz? Unaweza ukanipata kwenye Instagram natumia Mpapuki.
Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.